Lakini sasa Allah naam, aya inayofuatia hapo mbele ambayo ni aya nambari 17, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla kalla, maana yake ni kwamba yani kuna kitu nyinyi wanadamu mmedhania au mmefikiria, lakini sasa Allah anasema sio hivyo, kalla, sio hivyo mnavyofikiria nyinyi, mnavyodhania nyinyi. Kalla, sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalla, bali sivyo hivyo kabisa mnavyodhania. Kalla, bali sivyo hivyo kabisa mnavyodhania nyinyi wanadamu. Yani anasema Ibn Uthaymeen, lam yu'tika ma a'taka ikraman laka, kwamba hakukupa aliyokupa isipokuwa kwamba wewe Allah amekutukuza. Liannaka mustahiqun, kwamba wewe ndio unastahiki ya kupewa mali. Sivyo hivyo, yani hiyo unafikiria mafikirio ambayo ilikuwa ni la kimakosa, unajihisi kwamba wewe unastahiki peke yako, kwamba dunia hii umeumbiwa wewe. Kuna watu wana sampuli hiyo, wana ujinga huo kwamba mtu anajiona kwamba hii dunia yeye kaumbiwa yeye, kwa hivyo anaenjoy, anafanya mambo ya mengi mengi, kwa nini? Kama hii dunia ni yangu mimi. Sasa haya ni mawazo, sio kalla, sivyo kabisa mnavyodhania hivyo. Lakini walakinahu tafaddalu minhu, lakini huko kupewa mali wewe ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yunhika an hina qadaraka alayka rizqa, wala Allah hakukudhalilisha wakati alipokukadiria riziki zako. Bal hadha muqtada hikmatihi wa adlihi, lakini hii ndiyo tusema mahukumu ya hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu wake katika hilo. Bali anasema bal la tukrimuna liyatim, bali nyinyi la tukrimuna liyatima, ni kwamba hamwatazami mayatima kwa macho ya huruma au hamwakirimu kwa Kiswahili. Bal la tukrimuna liyatim, bali nyinyi hamwatazami, hamwaangalii mayatima kwa jicho la rehma, kwa jicho la huruma na la imani. Bal la tukrimuna liyatim, bali nyinyi hamwakirimu mayatima, kwa maana hamwaangalii mayatima kwa macho ya huzuni, hamwatazami mayatima kwa jicho la rehma, hamwatazami kwa ile hali ya huruma. Bal la tukrimuna liyatim, bali nyinyi hamwatazami mayatima katika ile haki ya kutazama kwamba wao wanastahiki kusaidiwa na kuhamiwa na katika hali kama hiyo. Anasema Sheikh Uthaymeen katika tafsiri yake kwamba bal antum idha akramakumullahu azza wa jalla binni'am, bali nyinyi Allah anapokukirimuni kwa neema mbalimbali, la ta'tifuna ala almustahiqina, ni kwamba hamna upole, hamwafanyii upole kwa wale ambao walofanya nini, wana haki ya kufanyiwa upole, ambao ni hawa wahumul yatama. Kisha Sheikh Uthaymeen akafasiri hapa yatima ni nani? Bal la tukrimuna alyatim, nani yatima? Walyatimu qala alulamau, maulama wamesema ukisikia yatima huwa alladhi, ni yule ambaye mata abuhu, amekufa baba yake kabla bulughihi, kabla ya kubaleghe. Bimaana kwamba mtoto anapozaliwa kabla ya kufika baleghe, labda tuseme amebaleghe mtoto miaka 12, 13, 14. Sasa kabla ya kubaleghe baba yake akafa, huyu ndo anakuwa yatima, ikiwa min dhakarin au untha, mwanamke au mwanamme. Yani yatima hawituu kwamba kwa sababu mwanamke ndio utamuita yatima, mwanamme au mwanamme ndio yatima, mwanamke si ya mtoto wa kike si yatima. Akasema shekhe, wa amma man matat ummuhu falaysa yatimun, ama yule ambaye alokuwa amefiwa na mama yake kabla ya kubaleghe, huyu si yatima. Kwa hii ni tafsiri nzuri alielezea shekhe. Yatima ni yule ambaye alofiwa na baba yake kabla kubaleghe. Saa nyingine watu wanakwambia huyu bwana yatima huyu, vipi? Mamake kafa mwaka jana huyu. Huyu si yatima. Yatima ni yule alofiwa na nani? Na baba yake, tena kabla kubaleghe. Wengine hii tuzima kabisa, bwana mimi yatima bwana, nini? Babangu amekufa.
Ni kwamba ushakuwa tena mtu mzima, huwezi ukaitwa yatima. Yatima ni kabla kubaleghe ikawa baba yako amekufa, hapa ndo tutakwambia wewe yatima. Hii ndio tafsiri ya yatima. Kisha akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah kwamba hii yatima hii ilokusudiwa hapa, bal la tukrimuna liyatim, tushamjua yatima ni nani. Sasa je, yatima huyu tunampa, yani tunampa ile status ipi? Kwa sababu anawezekana kuna yatima na kuna yatima. Huyu yatima lakini Sheikh anasema hivi kwamba hii yatima yashmalu alfaqiru min alyatama walghaniya min alyatama, kwamba hapa aingia yoyote mtoto kabla kubaleghe amefiwa na baba yake, ikiwa baba yake ni fakiri au ikiwa baba yake ni tajiri, anahesabika kwamba huyu ni yatima. Inawezekana ikawa mtu amekufa ameacha mali nyingi na ameacha mtoto mdogo, ndio kwanza yuko darasa la kwanza, wa kiume maskini, pengine ndio huyo huyo. Sasa kutokana na ile mali ya baba yake ilivyo yule si yatima yule bwana. Mali majumba yote ya marehemu baba yake, huyu si yatima. Sheikh anasema yatima ikiwa baba yake alokufa ni mtajiri au atakuwa ni fakiri, vile vile anakuwa na status moja kwamba wao ni mayatima. Yani hii inanikumbusha katika suala la ahkamil janais, katika masala ya mtu ambaye anayefiwa inabidi atayarishiwe chakula. Katika kisa maarufu kile Bwana Mtume alipoambia masahaba kwamba ij'alu ala ali Jafar taama, wafanyieni hawa ukoo huu wa Jafar chakula. Kwa nini? Kwa sababu amekufa na mtoto wao katika vita. Sasa hali hii katika msiba, mtu akipatwa na msiba haizingatiwi kwamba yule alopatwa na msiba ni tajiri au maskini, afanyiwe chakula. Naam, iwe kwamba kafa mtu ambaye yani mtu amefiwa, lakini yule aliofiwa ni well off. Tuchukulie mfano haya, kafa nani? Si nani, mtoto wa Bakhresa. Sasa Bakhresa inabidi watu wampelekee chakula, wamtayarishie chakula. Kisa yule si tajiri bwana, sasa itakuwaje? Na akifa mtoto wa hahehohe vile vile wamtayarishie chakula yule mfiwa. Na sare hii, yani jambo hili limekuja hapa, yatima ni yatima tu. Ikiwa baba yake amekufa ameacha mali anaitwa yatima, au baba yake amekufa, wazazi wake wamekufa hakuacha mali, vile vile anaitwa yatima. Li'annahu yanbaghi al-ihsanu ilayhi wa ikramu. Anasema Ibn Uthaymeen kwamba yatima ana haki ya kufanyiwa ihsan, ana haki ya kukirimiwa. Kwa nini? Li'annahu inkasara qalbuhu bifaqdi alayhi abihi, moyo wake umekapasuka, umekatika kwa kupotolewa, kwa kuondokewa na baba yake, au man yaqumu bimaslahihi, au wale ambao wanamsimamia katika maslahi yake. Kwa hiyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameizungumza hapa, bal la tukrimuna liyatim, bali nyinyi hamwatazami kwa jicho la rehema nani? Mayatima ambao wanastahiki kwa rehema. Kuna jambo jingine hapa la muhimu sana kuhusu kuwakirimu mayatima. Tutawakirimu vipi? Itabidi tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuongoza namna gani ya kuwakirimu mayatima. Tunajua katika Qur'an al-Karim aya nyingi zimekuja kuelezea ubaya wa kula ya mali mayatima. Hii ni yafahamika. Lakini sasa nataka tuwakirimu kwa sababu tunazungumzia bal la tukrimuna liyatim. Sasa tuwakirimu vipi? Kaifia. Kuna hadithi hapa kama mbili au tatu nitazielezea, ziko nyingi. Ni hadithi ya kwanza ni hadithi ya amesahihisha Al-Albani rahimahullah katika sahihi ya Targhib wa Tarhib. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dhamma yatiman, yeyote mwenye dhamma, yani dhamma ni tuchukulie kwa Kiswahili lugha gani? Mfano tuchukulie labda katika mambo ya lahu, kocha ameteua au amechagua wachezaji 20 wa timu ya taifa, lakini baadaye kocha yule yule akaongeza mchezaji mwingine akamjumuisha katika kikosi cha timu ya taifa. Sasa nasema huyu mchezaji aliyojumuisha anaitwa dhamma.
Yani amejumuishwa. Sasa hapa Bwana Mtume anasema man dhamma yatiman baina muslimin, yeyote mwenye kumjumuisha yatima akamcombine yatima baina ya Waislamu, fi taamihi wa sharabihi, katika chakula chake na kinywaji chake, hata yastaghni anhu, mpaka yatima yule akawa hana haja tena, hana shida, yani hamtegemei tena mtu mwingine, akawa anapata tabu. Wajabat lahu aljanna, mtu huyu imemwajibikia pepo. Rawahu Abu Ya'la wa Tabarani wa Ahmad mukhtasar biisnadin hasanin, na waqala al-Albani sahih, katika sahihi akasema sahihun li ghairi. Angalia katika as-sahihu at-targhib na wat-tarhib. Kwa hiyo hadithi hii inatupa fundisho kumbe ili kumkirimu yatima, bal la tukrimuna al-yatim, yatima umjumuishe katika familia yako, unachokula na unachonywa. Huu ndio ulezi wa yatima. Nini unapata maana yake? Kuna vitu vinakucheza katika akili. Maana yake ni kwamba uwekaji wa nyumba maalum za mayatima si sahihi. Vipi? Hapa bwana tunalea mayatima bwana. Tunao mayatima wengi mashallah. Hivyo. Mbona Mtume anasema man dhamma yatiman, yule mwenye kumkombaini yatima katika familia yake, katika fi taamihi wa sharabihi, wanakula pamoja na hivi, huyu ndo atapata pepo. Wewe unakwenda kumdampu yatima huko tena huko, nyumba ya yatima. Baadaye kama mnavyosikia, ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mimi nalea mayatima kwa hiyo tunaomba msaada wenu hivi na hivi na hivi. So alikuwa anapita watu misikitini huko wanataka misaada nini mayatima. Ikenda baadaye ikenda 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 mpaka ikagundulikana kumbe ni miradi ya watu hii nyumba za mayatima. Kwa hiyo yatima kama unataka kumlea, mchukue nyumbani kwako, ule naye, unywe naye, hapo pepo utaipata. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi an Abi Darda radhiallahu anhu qal, hadithi ambayo rawahu at-Tabarani wa qala al-Albani rahimahullah ni hasanun li ghairihi. Vile vile angalia katika sahihi targhib wa tarhib. Bwana Mtume anasema, yani Darda, ata nabii sallallahu alaihi wasallam rajulun yashku, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallam akimshtakia qaswat qalbu, yani moyo wake mgumu mgumu kabisa kabisa, kwa sababu nyoyo hizi zinakuwa ngumu. Ukisoma katika sura al-Baqara kisa cha Nabii Musa na Mayahudi, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara wa inna min alhijarati lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, kisha nyinyi nyoyo zenu zikawa ngumu zaidi ya mawe. Kuna mawe ambayo yanabubujika tu yanatoka maji, kuna mawe mengine yanaporomoka tu kwa kumwogopa Allah. Sasa huyu bwana alimwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, moyo wangu mimi mgumu sana. Qala, akamwambia, atuhibbu an yalina qalbuka wa tudrika hajatka, je, unataka moyo wako uwe laini na uweze kukamilisha shida zako? Akamwambia, irham liyatim, mwonee huruma yatima, mtazame kwa jicho la huruma yatima, wamsah rasahu, na ukikutana naye mara nyingi yatima mpapase kichwa chake, shika kichwa chake, unampiga naye story, wamsah rasahu wa at'amhu, na umlishe min ta'amika, kile chakula unachokula. Malezi ya yatima hayo. Yatima kwenda kumweka katika nyumba maalum alelewe, kwa kweli ni wrong concept. Anasema yelen qalbuka, moyo wako utalainika, na vile vile haja zako, watudrik hajatuk. Rawahu at-Tabarani. Na katika riwaya nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo katika Sahihul Jami, hadithi ya Ibn Sa'id, ana wakafilu liyatim, mimi na yule mwenye kumlea yatima, kahataini fil janna, nitakuwa kama hivi peponi. Riwaya inasema waqarana baina asba'ihi, Bwana Mtume akavipetanisha, kwa maana akaviweka pamoja vidole vyake viwili. Cha kwanza ni alwusta, alwusta ni hichi kidole cha katikati, Wallati, na kile ambacho tali al-ibham. Al-ibham ni kidole cha gumba. Kwa hiyo vidole hivi viwili akaviweka pamoja kwa maana ya kwamba kuashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa karibu mno na yule mtu ambaye alokuwa amefanya nini, amemlea yatima, amemlea yatima. Kisha baadhi ya sherhe ya wanazuoni katika kadhia hii waliposema wakafalatul yatim takunu bidhammi alyatima ila hijrihi, ama kumlea yatima ni kumjumuisha mtu katika familia yake, au dhammuhu ila usratihi, katika familia. Fayanfiqu alayhi, huwa anatumia ana expenditures mbalimbali kwa yatima yule, wayaqumu ala tarbiyatihi, na anasimamia malezi yake, wa taadibihi, na vile vile adabu zake, hata yablugh, mpaka afikie baleghe. Na akasema wa hadhihi alkafala hiya a'la darajati kafalati alyatim, na uleaji huu wa mayatima ndio uliokuwa ni wa daraja ya juu kabisa. Wakasema nazoni ya kwamba uleaji wa yatima unakuwa katika hali ambayo ni muamalat auladu, yani mtu kama vile anavyowalea watoto zake, fil infaq wal ihsan wat tarbiya wa ghairi dhalik, matumizi kama vile ambavyo mtoto wako anakujia, baba nataka chama, nataka sijui pipi. Sasa na yatima nayo vile vile, hivi ndivyo uleaji wa yatima. Akiwa mtoto wako unamkanya usifanye jambo fulani, na vile unamkanya. Sasa malezi, yani kule yatima ni huku. Wa hadha alkafalat kanat ghalibatu fi asri sahaba, ulezi huu wa mayatima ndio ulokuwa zama hizo za masahaba. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu Waislamu, tunatoa tanbihi kwamba malezi ya watoto wa kiyatima katika majumba haya hayako katika manhaji kabisa. Mtu anaweza kadhania tu kwamba kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Ubaya upo. Mtoto anapolelewa katika nyumba za mayatima, mara nyingi watoto wale ndo wanakuwa tukutu zaidi. Naam. Na vitendo vingi hivi vya shaghala baghala hivi vinakuwa vinaanzia huko. Wamekaa bweni, watoto mayatima, basi huko ndo wataanza tena mambo ya kuvuta bangi, wataanza mambo ya Firauni, almuhimu hatakuwa hawasalimiki wala tu wala waambiwa haja na mswali na hivi na hivi, si utahifadhishwa Qur'ani na nini, lakini anakosa ile hali ya uhalisia mapenzi kama walivyokuwa wanapata mapenzi watoto wa majumbani. Amekuwa dumped, yani hata mtoto umpe kila kitu, kila kitu mwekee katika friji, machokoleti, mashakani, mashakani, lakini kama atakosa ile hali ya kuwa na wazazi, ndugu na jamaa, kusema kweli umemnyima haki kubwa sana. Bal la tukrimuna al-yatim, kalla bal la tukrimuna al-yatim, sivyo hivyo mnavyodhania, bali nyinyi hamwatazami mayatima kwa jicho la huruma. Aya nambari 18, Allah anasema wala tahadduna ala ta'amil miskin, wala nyinyi hamjihimizi, wala tahadduna, wala nyinyi hamjihimizi, ala ta'ami, kulisha, almiskin, maskin. Wala tahadduna, wala hamjihimizi. Na hapa fasirina wanasema ni kujihimiza iliyokusudiwa hapa si kwamba mtu yeye hajihimizi, bali hawahimizi na wengine, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen, yani la yahuddu ba'dukum ba'dhan, kwamba huyu hamuhimizi huyu na huyu hamuhimizi huyu. Na mara nyingi inapokuwa mtu kwamba yeye mwenyewe hajihimizi, hawezi akamhimiza mtu mwingine. Kama wewe mwenyewe utakuwa wachelewa kuswali swala za jamaa, haya utamwambia nani tena? Wahini swala, wahini swala, wahini jamaa, wewe mwenyewe huwahi jamaa. Kwa hivyo hapa aya hii inazungumzia kwamba nyinyi hamjihimizi kulisha maskini wala hamwahimizi wengine kulisha maskini. Wala tahadduna ala ta'ami, wala hamjihimizi nyinyi wala kuwahimiza wengine, ala ta'ami, kulisha almiskin, miskini. Kwa maana hii inaonyesha kwamba mwanadamu anapokuwa katika hali ambayo yeye mwenyewe amesahau jambo la kheri, hawezi akamkumbusha mwenziwe, yeye kalishasahau, atamkumbusha vipi? Wala tahadduna Wala hamjihimizi kulisha chakula, kulisha maskini, ala taami almiskin, kulisha maskini. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri yake, wa fi hadha isharatun ila annahu yanbaghi lana an nukrima al-aitam. Aya hii inatufundisha na kutuonesha kwamba yatupasa sisi kuwaonea huruma, kuwatazama kwa jicho la huruma mayatima. Lana an nukrima al-aitam wa an yahudda ba'duna ba'dhan ala it'ami al-masakin. Na vile vile aya hii inatupa mwongozo, tuhimizane jamani, tuhimizane. Kupi? Kuwalisha maskini, tuhimizane. Ikawa watu wanapeana ile hali ya motisha katika masala haya, liannahum fi hajatin, kwa sababu wao maskini wana shida, hajat, wana matatizo mbalimbali, kwa hivyo watatuliwe matatizo yao. Na akasema wallahu ta'ala katika hii ni hadithi fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, siku zote Allah anakuwa amsaidia yule ambaye mwenye kumsaidia binadamu mwenziwe, yani ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo suala hili la kulisha maskini, ndugu zangu Waislamu, nalo vile vile watu wamelielewa vibaya. Yani maskini anakuwa hasaidiwi kiasi hicho na kulishwa, bali badala yake bilaks, kinyume, wale ambao walikuwa si maskini na hawakutajwa katika aya hii ndio wanalishwa, imekuwa opposite. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ya Abi Huraira rawahu Muslim, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharru ta'am ta'amul walima, ama chakula kibaya ni chakula cha makaramuni. Haya, kwa nini? Yumnauha man yatiha, chakula hiki huwa wazuiliwa wale wanaokiendea. Wayudaa ilaiha man yabaha, na wanaitwa katika karamu ile chakula kile wale ambao walikuwa wanakikataa. Wa fi riwayatin, ama katika riwaya nyingine Mtume akasema bisa ta'amu ta'amul walima, chakula kibaya mno ni chakula cha makaramuni. Yudaa ilaiha al-aghniyau, wanalinganiwa, wanaitiwa, wanaalikwa chakula kile ni nani? Matajiri. Wayutraku alfuqara, na wanaachwa mafakiri. Sasa hii ndiyo hali ambayo wanasema ino trend, badala ya kuwakirimu kuwalisha maskini, kwamba jambo linalo trend hasa katika miji mikubwa mikubwa hii kama Dar es Salaam, sijui wapi, Tanga, Moshi, Arusha, sijui wapi. Sasa mambo yano trendi ni kinyume na aya na kinyume na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atafutwa matajiri ndio waalikwa katika vyakula hivyo, na nyinyi mwashuhudia karamu nyingi zinakuwa zinaandamana na masala ya kadi. Naam, tena mwisho inaandikwa tafadhali njoo na kadi hii, mlangona kadi. Kwa hiyo tayari peshakuwa na ile tunasema tofauti baina alopewa kadi na alokuwa hakupewa kadi. Kwa hiyo ukiangalia wale wote walokwenda katika karamu ile ni watu well off, ni watu vingunge wanakuwa katika zile high table, wanakula mavyakula mpaka wanasaza. Inawezekana ikawa kuna wali, huu wali sampuli, kuna wali mweupe pepepe, kuna wali umechanganywa na njegere, zabibu na karafuu, kuna wali wa pilau, kuna wali wa biriani, kuna wali wa kwa hivyo mtu yani michuzi tena usiniambie, kuna samaki, si kuna yani zile seafoods zote zipo, nyama zote za ng'ombe, za ngamia, si za unakula mkondoo mzee. Alimuhimu hali kama hii. Sasa isitoshe sasa hizo juice, na siku hizi kuna juice za maboksi. Bwana, maboksi kwa maboksi. Sasa kuna saa nyingine wanabahatika wale wanaokiendea wale wanapenya chwa. Baada ya karamu ile utaona kabeba mtu. Vipi, mbona mzega mzega? Ndio walikuwa hakihitaji, wamegusagusa. Kwa hivyo mtu anabeba kile chakula chote na maboksi ya majuisi na matunda na nini na nini, anakuja nayo mtu nyumbani kwake.
Huyu kazuiliwa, kapenya tu. Sasa ndugu zangu Waislamu, kuwalisha maskini ni jambo ambalo linatakikana watu wahimizane katika umuhimu ambao uliokuwa mzuri, kwa sababu kumlisha maskini si kitu chepesi. Ikawa mtu ana ile hali ya kumlisha maskini na anajua kwamba huyu ni maskini, nimsaidie. Almuhimu, katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwamba nyinyi hamjihimizi, kwa inatakikana watu wahimizane. Wala tahaduna ala ta'a, watu wakumbushane. Bwana, vipi maskini kwako mtaani hapo, vipi unawasaidia saidia majirani? Vitu kama hivi. Naona mwenzangu umetoa chuma kipya mara hii. Hii new model bwana. Bwana, majirani zako vipi? Naona sasa tuhimizane hivi katika hali hiyo. Katika aya inayofuatia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuluna turatha, na mnakula urithi, aklan, ulaji, lamma, wapupa. Watakuluna turatha, na mnakula urithi, aklan lamma, aklan lamma, yani ulaji ambao ulikuwa lamma. Lamma ameifasiri Ibn Uthaymeen kwamba ulaji huu uliokuwa ni ule ulaji ambao ni mkubwa kabisa, adhiman, pupa, yani watu wanakuwa wanazipupia mali za mayatima. Watakuluna turatha, na mnakula urithi, mali za urithi za mayatima na zingineo. Aklan lamma, mnakula ulaji, aklan, ulaji ambao ulikuwa ni lamma, kwa maana mnakula kwa pupa la hali ya juu kabisa. Almuhimu, aya hii vile vile inazungumzia habari ya ubaya wa kula mali za yatima. Aya ziko nyingi, hatuna haja kuzikariri kuhusu ubaya wa mtu kula mali za yatima, isipokuwa tu kuna tanbihi ambayo mimi ningependa kuitoa katika kadhia hii ya mali za mayatima jinsi zinavyoliwa. Mara nyingi akifa mtu na mashallah ameacha baadhi ya mali, basi mali zile, unajua marehemu kasema kwamba hii nyumba hii sisi tuko wengi na kuna watoto wa kike wakiachwa huko na nini waje hapa. Kwa hiyo hatugawi, kwa maana hatuuzi. Kumbe aklalama hiyo, kumbe kuna watu wafaidika pale, wachukua kodi, ujanja ujanja, siku zinakwenda hivi. Sasa mtu ukimwambia habari ya turithi anakuwa mkali kweli kweli. Haiwezekani bwana, tutagawanaje? Tutauzaje nyumba hii tugawane? Kuuza ni kutupa, tuishi hivi hivi, sote ni ndugu moja. Sasa tukishauza hapa turithi mali, tutagawanyika sisi, mwingine Kivule, mwingine si wapi si wapi, lakini tupo pala pamoja hapa. Kumbe watu wanafaidika akla lamma, wanakula mali ya urithi kwa pupa. Sasa moja katika dosari kubwa ni kwamba watu hawagawani mirathi, na hasara yake inakuja pale mko watatu, tuseme ala sabili mithali, mko watatu, mmeachiwa labda nyumba au mali nyingine mbalimbali. Sasa mna familia, haya, huyu ana watoto watatu, yule mwingine ana watoto wanne, yule mwingine ana mtoto mmoja. Na nyinyi mshasema kwamba hii nyumba haiuzwi kwa sababu tukiuza sijui na hivi na hivi. Pap kafa mmoja, bakia wawili. Pap kafa mmoja, kabakia huyu mmoja. Sasa hapa ndipo panapoanza matatizo. Kama mtu ashawahi kuona ambaye anachungulia tu hapa pembeni yetu kuna hii mahakama hii ya mwanzo, lakini siku hizi wanafikiri wamehamisha mambo ya mirathi hapa. Yaani kila siku watu kwa misururu kuiuliza nini? Ile wana kesi ya mirathi wale. Mbona wengi vile? Kumbe yule alokuwa anastahiki kurithi yashakufa. Sasa kuna watoto zake na wale watoto zake wengine washakufa. Kuna wajua, almuhimu inakuwa ni vurugu kutokana na hali hii. Na wengine wanakoseshwa mali zao, yani haki za kurithi, kwa sababu ya mtu mmoja tu, kwa sababu ana sauti katika familia. Mimi nishasema hapa hapagawiwi mirathi, kama unataka chochote cha kwako tukupe, usitusumbue sisi. Wataakuluna turatha akla lamma. Akiambiwa basi haya chukua hichi, asema mimi siwezi kuchukua hichi. Ndio bwana, chukua hichi. Ehe, hatutokugawia tena sisi.
Asema unajua hii mali usifikirie kwamba baba ameacha hii, tumeikuza sisi, tume work hard ndio ikaja hivi. Kwa hiyo sasa wewe unataka tena upewe, chukua hichi hichi. Si. Sasa watakuluna turatha aklal lamma, majumba mengi watu wanabakia nayo hayauzi kwa sababu ati wa baba kasema, au kwa sababu udugu utakuwa unavunjika. Alimradi ni kwamba ulaji wa mirathi unakuwa katika hali hiyo. Nyongeza nyingine ya watu jinsi wanavyokula mirathi ni hawa wanaoitwa wasimamizi wa mirathi. Bwana, tutakuchagua wewe ndio utakuwa msimamizi wa mirathi, tunafungua mirathi. Haya, bwana wewe. Basi usimamizi ndio usimamizi tena. Anakuwa anakwenda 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 nayo jahazi lile mpaka anahakikisha kwamba anatazama huku anatazama huku, anajimilikisha yeye, au na yeye anapata fungu kubwa katika kisa nini? Huyu ndio msimamizi wa mirathi. Wasimamizi wa mirathi nao wanakuwa katika hali ambayo ya kuwadhulumu watu ambao wanastahiki kurithi. Almuhimu, tunashukuru mfano kule Zanzibar, walillahi alhamd, kuna idara maalum ambayo inashughulikia mambo ya mirathi, wanaita kamishna ya wakfu na mali za amana. Kwa hiyo mirathi zote zinapelekwa kule na kwa mnafanyiwa mahesabu yenu, na katika hali ambayo ya usuhula kabisa, hakuna labda kama itatokea matatizo ya kibinadamu. Sasa hali hii ilikuwa vile vile ili kupunguza masala ya watu kula mali kwa pupa, kuwe kuna vitengo ambavyo vinahusishwa na watu namna gani wakiwa wanataka kurithi, je, wapi wapeleke matatizo yao? Nafikiri hii ingekuwa ni jambo zuri kabisa. Watakuluna turatha aklan lamma. Naam, ibakia aya moja hii, tutachukua muda wenu kidogo kwa sababu aya za mbele zenye maudhui tofauti. Aya ya mwisho, watuhibbuna almala, na mnapenda mali nyinyi, hubban jamman, mapendo au mapenzi yalokuwa jamman, yani kupita kiasi. Watuhibbuna almala, na mnapenda mali, hubban jamman, yani pendo lilokuwa la kupindukia, yani ay adhiman. Anasema Ibn Uthaymeen, wa hadha huwa tabi'atu al-insan, na hii ndiyo tabia ya mwanadamu. Mwanadamu mara nyingi huwa apenda zaidi mali sana kabisa kabisa. Nasema lakin al-imanu lahu mu'atharatu lahu qad yakunu al-insanu biimanihi la yahtamu bil mali, lakini imani peke yake ndiyo inamtoa mtu katika kipengele hichi cha kupenda mali kupindukia mipaka. Unapokuwa na imani kivipi? Mwenye imani, anasema Ibn Uthaymeen, anaweza akawa apata mali lakini la yahtamu bil mali, akawa hata yani haimpi ile mali yani mshughuliko wote. Wa in jaahu shakara Allah alayhi, akipata mali ye anashukuru. Wa adda ma yajibu, na vile vile anatekeleza yale wajibu wako. Lakini watu hawa ni kidogo sana, kwamba kapata mali halafu yani sio kama hatekea, yani hana ile kwamba roho yake yote iko pale katika mali. Hii ni imani. Na vile vile anasema faida ya imani, wa in dhahaba la yahtamu bihi, mwenye imani mali ikitoweka wala hababaiki. Naam, kimuona mtu anababaika vipi? Bwana yule bwana usimuone vile bwana, yule bwana kafilisika. Ala ndo namuona yuko dishi limecheza hivi. Lakini mwenye imani akifilisika yeye ana smile tu. Bwana yule alikuwa tajiri, mbona yuko hii ni imani. Sasa akasema shekhe, lakin tabi'atu al-insan min haythu huwa kama wasafahu Allah ta'ala azza jalla fi hataini al-ataini. Naam, cha msingi ni kwamba mnapenda mali, watuhibbuna almala, mali bila shaka yapendwa, lakini ni jambo ambalo ukiliangalia basi wengi twapenda mali, mali hii mali, tupenda mali. Na mtu achukia umaskini au aogopa umaskini hata kuogopa moto. Tunapenda mali mpaka tunafikia hatua kwamba mtu aogopa kuwa maskini au kuwa fakiri, aogopa kweli kweli kuliko vile tunavyotakiwa tuogope nini?
Moto hii kwa sababu ya mapenzi ya mali. Naam, tutasimamia hapa aya tulizofuatia huku mbele. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakkan, tutaziangalia katika darasa linalokuja. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Kabla hatujaswali, lifuatalo ni tangazo. Tangazo hili la darsa la kesho la Shekhe Abu Ayman. Ametoa taarifa kwamba shekhe kesho hatakuwepo, yuko safarini, lakini darsa lake ya kitabu kile Kashfu Shubuhati nafikiri anasoma kitabu hicho, yani kwa maana darsa lake litakuwa siku ya Jumanne inshallah. Kesho Abu Ayman hatakuwepo, amepata udhuru wa safari, lakini Jumanne darsa lake litakuwepo kama kawaida inshallah. Naam,